Zile nchi nane ambazo ziko tayari na nuclear weapon, nchi zingine zote duniani zinaruhusiwa ku enrich uranium. Hata sisi tunaruhusiwa, lakini inabidi ifike level fulani.
Mm.
Sasa kwa upande mwingine, hawa western countries wanaamini kwamba Iran wanafanya over enrichment ya ile uranium, kwa hiyo ndio shida ikawa imetokea hapo. Kwa hiyo primarily ni issue ya nuclear na mambo kama hayo, yeah.
Mm. Okay, ndo sababu kubwa, si ndio?
Yes. Exactly, yeah.
Kuleta machafuko bwana jamhuri
Yeah, kidemokrasia, yeah.
Ya kidemokrasia.
yes, ya Irani. Sawa.
Yeah.
Mm.
Historia kwa ufupi, kwa mmoja mmoja.
Mm.
Kule mlienda kusoma chuo, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Lakini kuanzia shule ya msingi, labda sekondari, A level, mmesomea hapa hapa Tanzania?
Of course, yeah, tulisomea nyumbani. Of course, mimi primary nimesomea shule moja inaitwa Al-Huda English Medium Primary School, ipo Moshi, Kilimanjaro, kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Mm. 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 Okay. Mm.
Then baada ya pale nikaja shule moja inaitwa Lulasir Islamic Seminary, iko Kibaha, kuanzia form 1 mpaka form 6.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa baada ya pale ndo nikapata scholarship nikaenda Iran. Yes, yeah.
Ah, sio kwamba wakishua sana kusoma kule wala zopo.
Amna. Amna.
Inawezekana bana, nyie kwenu bana, mboga saba wanasema nane kachumbari.
Ah, amna.
Sio kweli?
Amna.
Bana Idrisa, we pia story yako inafanana na rafiki yako?
Ah, oh, of course, yeah, mi primary nilikuwa nimeanza kule, kuna shule moja hivi Morogoro inaitwa Ruhembe Primary School, ni ya serikali kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya kumaliza darasa saba nikaanza form 1 mpaka form 6 katika Wal Asri pale shule ya Kibaha. Pamoja nilisoma nayo kuanzia form 1 mpaka form 6, alikuwa darasa la juu, mimi nilikuwa la chini.
Mm. Mm. La chini ndio.
Then baada ya kumaliza form 6 nikaanza hapo UDSM like kama miezi miwili hivi mitatu, then nikapata scholarship nikaenda Iran.
Ah, kule wewe unasomea nini mwanangu?
Yeah. Mimi nasomea mining engineering.
Sasa kwenye migodi tunakutaka sana. Umeona hata kozi zako za kishua mwanangu.
Yeah.
Mpata dhahabu bwana, mkutana nayo rafiki wewe wenzetu mwanangu.
Yeah.
Uhakika, uhakika.
Ulipata wapi motisha ya wewe kwenda kusomea masuala ya wanasema madini?
Madini.
Yeah, madini.
Yeah, of course mimi niliangalia, yeah.
Uchimbaji madini.
Exactly.
Mm.
Babangu mdogo yeye anafanya kazi migodini kule Geita.
Ah.
Yeah, ko kulikuwa kama kuna fulani hivi ya mimi kusema ngoja na mimi nikajaribu kwenye masuala ya madini.
Hmm. Aha.
Lakini pia ukiangalia sekta ya madini, oil, gas hizi Tanzania ni moja ya vitu ambavyo tunavyo, lakini bado havijawa innovated sana.
Ah. Mm.
Kwa hiyo mimi ilinisukuma sana niende, maybe huko mbeleni naweza tuka wao watu wakubwa katika masuala ya kugundua masuala yote ya gesi na nini.
Yeah. Ndo tunaelekea huko. Yaani sio tunaweza, hiyo ipo, ni obvious.
Yeah, ndo ninaelekea. Yeah, hivyo kabisa, yeah.
Ni kuomba tu umri mrefu na afya, au sio?
Ni
Yeah.
kweli kabisa, yeah.
Tufike nchi ya ahadi, au sio mwanangu?
Yeah.
Kabisa, yeah.
Noma.
Mm.
Shazrina mwanangu, we pia unasomea nini kule?
Mi nafanya engineering ya computer, computer science and engineering.
Ah. Hawa jamaa hatari, watu wa tehama, si ndio?
Yeah, watu
Yeah.
Wazee wa kuhaki mifumo.
wa tehama kabisa. Wao wana haki sana hawa.
Yeah.
We pia inspiration imetokea wapi?
Of course mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa na hicho kitu. Of course mwanzoni mwanzoni shule ambayo nilisoma primary kidogo ilikuwa alhamdulillah. Kwa hiyo yeah. Kwa kutokea pale ndo ile motivation ikaanza kutokea kwa sababu computer games na mambo kama hayo, so ikaanzia passion ikatokea upande ule. Kwa hiyo toka ile darasa la saba, yani of course nafikiri darasa la tatu, la nne, la tano pale, ile ni ndo stage ilianzia pale.
Ah. Mm.
Games sana, naenda kunakuwa na kipindi cha ICT kipindi kile primary, kwa ndo tukawa tumeanzia pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilivyokuwa naenda na mzee akaja akanunulia computer desktop wakati nimefika O level.
Uko primary sasa, ulikuwa shule ya msingi wa.
No, O level sasa hiyo.
Sema nyumbani ilikuwepo. Hiyo ulonunuliwa ni ya kwako.
No, ndo hiyo ilikuwa ya kwanza kwa ajili ya familia nzima. Yeah. Of course ndo kuanzia pale then passion ikawa inazidi kuwa ndo until today.
Ah, mifumo vipi bwana, watu wana haki sana mifumo ndugu yangu.
Yeah. Yeah, of course. Lakini unajua sasa hivi teknolojia inavyozidi kuendelea, kuna kitu kimoja, yani wanasemaga modern problems zinahitaji modern solution.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo yani tunavyozidi kwenda
Yaani kama matatizo ya kisasa yanahitaji
yanahitaji solution ya kisasa.
Solution ya sasa kweli.
solution ya kisasa.
Ehe. Unajua yeah,
Solution ni utatuzi, eh? Utatuzi wa kisasa.
Yeah.
yeah. Kwa hiyo unajua kama mfano zamani ilivyokuwa, kuna baadhi ya mifumo unaweza ukahack.
Okay.
Lakini the way teknolojia inavyozidi kwenda, kuna baadhi ya mifumo hauwezi ukahack moja kwa moja, yes. Lakini tunavyozidi kwenda, hiyo ambayo haiwezekani itawezekana
Itawezekana.
Hivi kuna watu class unakuta kabisa lengo lake anaenda kusoma ili ajue tu mifumo ya kudukua michongo.
kabisa.
Yaani kakaa darasani kazi yake kudukua.
Yes. Of course, yeah. Kuna kozi moja inaitwa cyber security. Yaani hiyo ndo shughuli zao hizo.
Okay.
Yaani wana specify moja kwa moja kwenye hilo swala.
Yaani kuna watu, kwa mfano sisi, mimi kwa sababu mimi nafanya general, yani computer science and engineering ya moja kwa moja kwa software pamoja na hardware. Lakini kuna watu ambao wao yani kuanzia bachelor ana specify cyber security peke yake. Kwa yani ni security ya computer, manake kama unasomea ulinzi, manake inabidi usome pia ya no manake.
Wizi.
Kwa
Kwamba ujue kuiba na unajua kujilinda.
Kwa hiyo ndio hiyo, yani unakuta kuanzia ile anaanza mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho ni cyber security moja kwa moja. Kwa hiyo mtu akitoka hapo anakuwa ni hatari sana kabisa.
Huyo noma. Lakini sasa wewe unaweza ukaibiwa. Mtu anaweza kudukua akaunti yako tuseme ya Instagram ile.
Kwa sasa hivi kwa watu ambao nafikiri ni rahisi ni ngumu sana. Watu ambao like naweza nikaassume ni ngumu, lakini maybe kwa sababu unajua unachofikiria upo wewe, kuna mwingine Kwa hiyo nafikiri inawezekana kwa mtu ambaye yuko lakini kwa
Yupo zaidi yako. Juu yako. Si wanatuma tu linki, ukiingia umeakanyaga, au kuna style nyingine wamekuja nayo?
sasa hilo tutatoa siri za kambi.
Hautaki. Watu inabidi wajue ili wewe wakili na nini, hutaki kutoa siri za kazi.
Tutatoa siri za kambi. Alafu unajua ni illegal pia. Yeah, kwa hiyo itakuwa issue at some point.
Sawa, haina noma. Sasa tupige story zetu za mambele, au sio bana?
Yeah.
Mm.
Scholarship ikatoka na nini bana, mmechaguliwa kwenda zenu
Yeah.
Mm.
mkasomee Irani, au sio bana?
Kweli kabisa.
Yeah, yeah.
Ilikuwaje hiyo moment kuona kucheck na nini kwamba mlichokiomba kimekubaliwa?
Over the moon. Yani unajua unakuwa na furaha ya kiasi kikubwa sana. Yani mimi toka niko form 3 somewhere there, nilikuwa naambia bi mkubwa, kwa sababu mimi mzee wangu ni mkulima. Yani mzee bi mkubwa wote ni wakulima. Toka yani kwenye familia ya kikulima kabisa. Kwa hiyo ni yani toka nikiwa mdogo darasa la, I mean form 3 pale, kwa sababu nilikuwa naona watu vile, nilikuwa like mimi najihusisha na mambo ya social sana. Kwa hiyo huwa nikitoka nakutana na watu ambao jamaa amesoma China, jamaa amesoma Marekani, amesoma sehemu fulani, kwa hiyo unatamani kile kitu. Sasa nikawa namwambia bi mkubwa, bana, mimi nataka nikasome nje. Sasa jibu lake ilikuwa kwamba sasa utawezaje kwa sababu sisi hivyo omba omba Mungu, unajua.
Nkaunga mwana kwangu pakavu.
Yeah, kwa hiyo exactly. Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Sasa baada ya pale ikawa ni kutafuta kila opportunity ambayo naipata unajaribu kupita nayo. Kila opportunity ambayo unapata unajaribu kupita nayo. Ukiona mtu amesoma nje unaongea naye, da bro vipi, umekuaje kwaje, ukafanya hivi na hivi. Kwa hiyo baada ya pale kwa hiyo tukaanza kutembea upande huo. So baada ya ile kuja kutiki ilikuwa ni furaha sana. Yaani sio tu kwangu, kwa familia, yani ilikuwa ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo over the moon.
Ulikuwa mtu wangapi kupanda ndege kwenye ukoo wako?
Kwetu nilikuwa wa kwanza kwa familia yetu. Yes. Yeah. Lakini ukiextend uko hivi kuna, yeah, of course watu wameenda hija nini na mambo kama hayo.
Wapo. Wa kwanza kwenda mbali na nchi ama tu kupanda ndege kwa ujumla?
Of course kwenda mbali ni mimi. Yeah, kwa sababu I think Iran ni mbali sana. Kutoka hapa ni mbali sana. I think mimi ndo wa kwanza kwenda mbali.
So ulivyofika Irani, Idrisa, mazingira kukop kwenda nao sawa, ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Mm. Yeah. Ah, of course kule ni ngumu sana kwa sababu unajua kwanza ni lugha, yani si wakati tunatoka,
Sogelea hapo kwenye mic usikike.
unajua wakati sisi tunatoka huku tunaelekea kule tulikuwa tunawaza like kwamba kwa labda watakuwa wanaongea Kiingereza hivyo ni, lakini kwa bahati mbaya Iran ni nchi moja ambayo Kiingereza hawajui kabisa. Yani unaweza kumkuta mtu ana hadi PhD lakini Kiingereza hajui.
Anajua Kiarabu tu.
Ni Kiarabu, kuna lugha yao inaitwa Kifarsi.
Kifarsi, yes.
Yeah, kwa yani ni hivyo, yani toka walivyozaliwa mpaka wanakuwa yani ni Kifarsi tu. Kwa hiyo Kiingereza kwao ni mtihani, yani hawajui kabisa.
Na Kipasiani. Kipasiani hamjajifunza kidogo lugha yao?
Ah, na yani mimi nasoma chuo like yani lugha ya kufundishia ndio iko Kifarsi. Kwa hiyo ninajua, yani nilijifunza wakati nimeenda kuna mwaka mmoja wa kujifunza lugha, then baadaye nilivyojiunga hivyo nikaendelea.
Mmekaa kwa muda wa miaka mingapi?
Mimi sasa hivi like mwaka mmoja na kama miezi 8 hivi naelekea. Yeah.
Yeah, okay. Na ulitakiwa kumaliza chuo mwaka gani?
Wenzangu ambao niliwaacha huku like wanaingia mwaka wa tatu, lakini kwa sababu mimi nilipofika kule nika step down kwa sababu ya lugha, kwa hiyo nikasoma kwanza lugha then ndo nikaanza. Kwa hiyo like mimi nitaingia wa pili alafu like baada ya miaka mmoja au miwili na nusu, kwa sababu system ya kule kidogo iko tofauti. Wao wanahesabu kwa term, hawahesabu kwa mwaka. Kwa hiyo naweza inshallah baada ya mwaka mmoja na miezi 6 hivi nitakuwa nishamaliza.
Kwa sasa kuna uwezekano wa kumaliza chuo kule wewe kama Mtanzania na ukapata ajira kule ama ni ngumu?
Ajira unaweza ukapata, lakini sasa hela yao kule ni ndogo sana kuliko huko. Yaani unaweza kupata ajira ukaishi kule kule, lakini sio eti ufanye maendeleo fulani. Lakini pia mi passion yangu kabisa sio kufanya kazi kule, ni kurudi nyumbani, kuangalia, kusaidia nyumbani na kuendeleza teknolojia nyumbani ambayo tuliacha.
Hiyo ndio dhumuni kubwa kabisa.
Hiyo nimeikubali.
Yeah.
Tumekutuma bana, kachukue maujuzi uyalete Bongo.
Yeah. Yeah, lete
Yeah.
Au vione uzalendo kabisa kwamba mimi nitapiga kazi Bongo.
kweli kabisa. Yeah.
Kunapoona na gap na nini mimi na fit kama ulivyoona kwa masuala ya uchimbaji madini, umeona kabisa kwa miaka ijayo itakuwa ni soko kubwa ama yes, na pia kwa sababu Mungu katubariki, au sio, tuna migodi kibao, tuna madini kibao, tuna madini ambayo hayapatikani Tanzania, I mean hayapatikani duniani kote.
Yeah. Soko kubwa. Mingi sana. Kweli. Duniani Tanzania.
Tunao Tanzanite, si ndio?
Ndio kabisa.
Bana, hiyo nzuri. Yes, kushawishi bana Maarab na nini, chukua pesa hapa, fanya kazi, unaileta Bongo.
Kweli kabisa.
Sawa. Ezra, na kukob na kuishi kule, ilikuchukua ugumu kiasi gani kwenda nao sawa, ukiwa lugha tofauti na hata tamaduni pia ziko tofauti?
Yeah. Mimi of course kwangu ilikuwa ni kazi zaidi nafikiri kuliko hata kwa sababu huyu alipokuja alinikuta nishafika.
Alikukuta ushafika?
Alafu yeah, kwa hiyo wakati anakuja kila kitu tayari kilikuwa kipo sawa.
Ukamwelekeza sasa wewe.
Sasa mimi nilivyoenda wiki ya kwanza tu ile nikaumwa. Nikaumwa nikalazwa siku 8 hospitali.
Du, mazingira kubadili.
Kwani yeah, of course, yeah, mazingira, chakula, nini, yani unajua kwa mfano kama wakipika mchele huwa hawaweki mafuta.
Yes.
Kwani kuna tofauti ya vitu vingi sana. Sasa nakumbuka nilikula tambi tu za kawaida. Lakini kuna vitu vyao wanaweka, nafikiri ndio ilikuwa shida ikatokea pale. Kwa hiyo yani da ikawa yani nilienda kama siku 3 hivi, yani huongei moja kwa moja.
Mlifikia
Tehran.
Tehran.
Yes.
Tehran, mji mkuu, sio?
Yeah. Kwa kama siku 3 hivi bila kuongea, siku 5 bila kula chochote, nikawa ni madrip tu. Yaani nafikiri kwa nikuja kuangalia kwenye makaratasi baadaye nilichomwa sindano 130 na drip 32 kwa zile siku 8 ambazo nilikuwa hospitali.
Du.
Kwa hiyo ilikuwa sio mchezo. Baada ya pale nashukuru Mungu, lakini kaja nikaanza kuzoea mazingira. Alafu na bahati mbaya sisi tulikuja tulila kipindi cha baridi. Na ni kipindi cha barafu kabisa, yani baridi inakuwa mpaka negative 10, negative 11 mpaka 2, inakuwa ni baridi sana.
Du.
Kwa nini ilikuwa ni shida kinoma kwa muda ule.
Yaani baridi hadi linadaiwa.
Kabisa. Kwani yeah, kabisa.
Ilikuwa naoma makoti manini na mmetoka kwenye hali ya hewa ambayo ni joto na vitu kama hivyo.
Yeah, unajua ni toka utotoni mpaka unakuwa mtu unakuwa na miaka 18, 19 ndio unaondoka, hujawahi kukutana na hali kama hiyo. Kwa hiyo of course ilikuwa changamoto kidogo, lakini baada ya mwezi hivi tukaanza kutune in na tukazoea vizuri.
Kuzoea.
Sema issue ya lugha sana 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 ndo maisha yakawa hivyo kwamba unaenda labda dukani kununua kitu, unabidi tu utumie simu translate, Google Translate, bwana nataka hivi na hivi na hivi na hivi, anakupa.
Du.
Kwa hiyo na vile sana unajua ile issue nafikiri hata lugha sisi kujua kile ndo kimetusaidia kujua lugha, sababu unaenda unakutana na mtu hajui lugha yako hata kidogo na hajui Kiingereza hata kidogo. Kwa hiyo inabidi mnapokuja kufundishwa lugha unaanza kuona okay, I have to do this and this, na ukienda kule unaanza ku practice sasa. Ukienda kama hakuelewi ndo una translate, lakini kama amekuelewa kidogo, hata kama unajua kuna ile kama mtu unaongea broken, kwa ndo ikawa rahisi kwa namna hiyo. But hiyo ni baada ya miezi kadhaa ndo tukaanza kusogea sogea hivyo ya.
Kifarsi mtu ukitaka kumwambia unataka kumtuma labda nenda dukani, unamwambia
Unamwambia like boro chizi bikhari bia, yani boro manake nenda, alafu chizi bikhari manake nunua kitu, alafu rudia.
nunua kitu dukani. Mambo vipi?
Mambo vipi? Unaweza ukasema khubi, yani mzima kidogo, unaweza kaina au che habari, like habari gani nini hiyo.
Habari gani?
Unajua utaratibu wa kibongo, unajua bongo bana kuza kuchuo na nini, aidha mpa hostel kule ama
Ni hostel ya.
Yeah, tunakaa hostel, yeah.
hostel na nini. Unajua kibongo bongo kuna mtoto fulani umemuelewa darasani na vitu kama hivyo, unaweza tu kurusha.
Yeah.
So unajua zile kwamba bana kwa kule inakuwaje shungi na nini, utaratibu ni kosa la jinai ama ni utamaduni wao ukoje kwenye namna hiyo?
Yeah. Unajua,
Kodi hiyo nadhani mmenielewa.
Yeah.
yeah, of course. Unajua kuna kitu kimoja, yani naweza nikamwambia kitu kimoja. Irani ambayo sisi tulikuwa tunafikiria kabla ya kwenda ni Irani tofauti na ambayo tulikuta pale.
Okay.
Yaani watu wengi wanafikiria labda ukishakuwa pale watu hawavai suruali, sio hawavai hivi, yani it's totally different. Kwa sababu watu wakiwa huku kama nakumbuka wakati naondoka nilikuwa nimenyoa tu hivi, yani normal kama ninavyonyoa bongo hivi vijana tunavyonyoa. Lakini watu wakasema hapana, huko unapoenda huko hapana, hauruhusiwi.
Hairuhusu.
Lakini baada ya kufika kule, yani kuna maisha ya kawaida. Kwa mfano kama mji mkuu wa Tehran, it's very westernized. Yani ile westernization culture kwa namna moja ama nyingine ipo, watu wanavovaa, watu wanavyotembea, kuzungumza, sababu kuna watu wengi pia ambao wametoka nje wengi sana. Kwa hiyo maisha yapo hivyo, na kwenye issue kama hiyo, like kwa mfano chuo ni wewe tu mwenyewe. Yeah.
Hata mtoto wa mahara fresh tu na.
Ni wewe tu.
Kwa vipi ona huko nini?
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Au umeogopa ule ulomuahidi Bongo kwamba nitarudi na nini? Kwa sababu bila machafuko usingerudi sasa hivi bwana. Kwa yeye anaweza kuamini kwamba bwana nimerudi kwa sababu yako, lakini ukweli
Yeah.
fresh kule ama zetu Idrisa. Idrisa anaona kama fresh.
Unajua
Umesikia? Katika kuonyesha wewe.
kwa upande mmoja inaweza kawa fresh, lakini unajua mchawi ni language. Yaani umeona language ambayo tunao.
Si ndio anakufundisha vizuri, yani mkiona bana
Lakini unajua kule Irani wanawake ni watu ambao wanazingatiwa sana. Yaani kwa mfano ukimpiga mwanamke, yani bora hata uibe, yani bora kosa la kuiba kuliko kumpiga mwanamke.
ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au namna nyingine, yani inakuwa ni very rare sana kumkuta labda mtu wanaongea hivi na mwanamke, yani very private sana, yani ni mara chache sana, lakini wao wenyewe waga hawana shida, wanakubali. Yani ni wewe tu kwenda kuongea naye hivi hivyo. Na wakule bwana anaga sio kama sisi hivi, sio boyfriend hana, yani wao ni ndoa.
Ndoa. Bana sweti yo nitakuoa tusikilizie kila siku.
Natakuoa sio nini, hamna.
Nenda kwa wazazi tena.
Nenda kwa wazazi, ongea nao, wakikubali haina shida.
Kwa vipi ushaenda kwa mzazi wake?
Hamna, hamna. Hamna.
Sawa, okay. Tuzungumzie pia hayo machafuko ambayo yanaendelea Irani, ni sababu kubwa ya nyie kurejea Tanzania, si ndio?
Yeah.
Ilikuwaje sasa mpaka mkaambiwa okay, sasa inabidi mrudi nchini kwenu kwanza, hapa pakae fresh afu mtarejea?
Of course issue ilivyotokea, unajua tulikuwa karibu na likizo, tulikuwa kwenye mitihani by the time. So baada ya pale vyuo kwanza serikali, wizara ya elimu ikatangaza kwa vyuo kwamba kama chuo kinataka kufunga chuo mnaweza mkafunga. Lakini baada ya pale wizara ya mambo ya nje na wizara ya mambo ya ndani zote joint wakakubaliana kwamba watafungua mipaka. Na unajua ukiwa nje, hasa kama ukiwa mwanafunzi, I think hata nchi zingine zinafanya, I mean they work the same, kwamba ukiwa nje uko umepata visa umeshaenda, ukifika pale visa of course huwa mara nyingi inakuwa ni ya miezi kadhaa. So ile visa unakabidhi na kila kitu, alafu unapeleka passport, unakabidhi passport yako kwa mwenyeji wako. Sasa kwa sisi mwenyeji wetu ni chuo. Kwa hiyo unakabidhi passport, alafu wao wanaipeleka immigration, unapata permit. Huwa wanatoa permit ya mwaka mmoja mmoja kwa sisi wanafunzi. So kila baada ya mwaka mmoja una renew. Sasa kinachotokea ukiwa unataka kuondoka nchini, lazima passport irudi tena kwao upate exit ndio uweze kuondoka. So baada ya pale wizara zote zikatangaza kwamba wamefungua mipaka ya barabara. Kwa sababu by the time baada ya machafuko siku ya kwanza na ya pili, airspace ikawa tayari imefungwa. Kwa hiyo hakuna usafiri wa ndege. So the only way ni barabara or maybe kupitia maji. Kwa baada ya pale vyuo sasa vikasema kwamba ambaye yuko tayari kuondoka anaweza akaondoka.
Hondo.
Sasa hiyo siku ya pili, kwa hiyo siku ya tatu, ya nne, ya tano serikali zote zikaanza kutoa wananchi wao. So baada ya pale ndo tukaanza sasa kufanya communication na mambo kama hayo mpaka kuja kufanikiwa kutoka.
Tunayo balozi kule?
No, hatuna ubalozi.
Hatuna ubalozi. Hiyo ndio pia imekuwa changamoto.
Yeah, ilikuwa changamoto pia. Unajua hatukuwa na ubalozi namba moja, alafu namba mbili kwa kuna issue ya mawasiliano kwa namna moja, yani mtandao ulishushwa kwa sababu baada ya zile attacks kutokea mtandao ulishushwa. So kwanza hatuna ubalozi namba moja, alafu namba mbili tunatumia ubalozi wa Abu Dhabi ambao uko UAE ndio ambao tunatumia kama wanawakilisha pia Iran. So ikabidi zifanyike communication kwenda kule, lakini tulikuwa hatuna hizo communication. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa na namba ya Mheshimiwa Speaker. Na nashukuru Mungu, of course amefanya kazi nzuri sana, alitusaidia sana sana. Of course Speaker wa bunge, tumshukuru yani, yeah.
Spika wa bunge Tulia Ackson. Una namba yake? Hatari sana.
Of course tunamshukuru sana, alifanya kazi kubwa sana. Yani ukianza kuwataja wale watu, she did a really, I mean, amefanya kazi kubwa sana. Yani mawasiliano yaliyofanyika, tunamshukuru sana. Yani kuanzia yeye of course mpaka Mheshimiwa Rais na timu yake nzima, Mheshimiwa Waziri wa mambo ya nje. So like nilimtumia tu message na Mheshimiwa Speaker nafikiri kwa saa 11 alfajiri kule tayari kwa pameshakucha, kwa sababu majira yanatofautiana. Yani tumepishana masaa, tumeshana dakika 30 lakini majira yametofautiana. So nilimtumia message saa 11 akajibu saa 8, around saa 8 hivi. Alivyojibu nafikiri kama saa 8:30 hivi, something like that. Baada ya pale dakika 3 baadaye nikapokea simu ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, Mheshimiwa Thabit Kombo, akanipigia, tukashindwa kuzungumza kwa sababu ya mtandao ulikuwa uko chini. Kwa hiyo akanitumia voice note akasema anafanya mawasiliano na balozi wa Tanzania Oman na balozi wa Tanzania UAE. Yes, akasema hao watawasiliana na sisi, lakini by that time akasema nijaribu Kupata taarifa za Watanzania wote ambao wapo Iran, kwa sababu hakuna database ambayo inatambua Watanzania ambao wako Iran. So baada ya pale nikatengeneza mfumo ambao tungeweza kujisajili na tunatuma tu moja kwa moja taarifa, alafu wana access taarifa zote. Kwa hiyo nikatengeneza huo mfumo, then nikaanza kushare na magrupu ya watu, kuwapigia watu simu ambao nawajua ili rafiki amwambie.
Rafiki.
Ehe. So baada ya pale tukaendelea na hizo process, na by that time simu zikawa zinakuja kutoka ubalozini na hivyo. Kwa sasa baada ya pale ile issue ikawa iko imekuwa delegated kwa balozi zetu hizo. So tumeenda hivyo, sasa bahati mbaya wakati tumeshatuma ile link watu wanaendelea kujaza, nafikiri tumefikia kwenye watu kama 20 na kitu hivi, then mtandao ukawa umekatika moja kwa moja. Sasa kilichotokea ni kwamba Iran wana mitandao yao ya mfano kama WhatsApp, kama Telegram, wanayo ya kwao kabisa. Sasa wakazima mitandao hii ya nje yote ambayo si ya kwao. Yaani mtandao kama haujatengenezwa Iran, yote wakawa wameizima.
Okay.
So kuanzia Google na nini na nini yote wakawa wameizima. Kwa hiyo
Sasa si mtu wa IT kuna ile nani N mwisho.
sasa unajua mara nyingi huwa ikiwa iko off unatumia VPN, lakini wakati huo wali ban kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo mawasiliano kana inabidi ufanye kwa kutumia nini? Hiyo mitandao yao pekee yao. Kwa hiyo sasa baada ya pale tukawa tumeshakosa mawasiliano na balozi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ilienda kama siku 4 hivi.
Kwa mawasiliano ni ya ndani kwa ndani tu.
Hakuna kwa ndani kwa ndani. Kwa hiyo ni mnapigiana nyinyi, mnapeana pole, oh huko tumepigwa hivi. Ikawa hivyo.
Mnasikilizia milio tu.
Yeah. Kwa hiyo baada ya pale bahati nzuri unajua ukiwa pale Iran kwa nchi ambazo zimezunguka unaweza kupiga simu moja kwa moja normal calls, japo inakuwa gharama kubwa kidogo. Kwa hiyo tukawa tumewapigia simu, tukawa na na Abu Dhabi the same, lakini tulifanikiwa kuwapata wa Uturuki kwa sababu tuliwaambia wajaribu kudownload ile mitandao alafu wa sign in tuweze kuwasiliana, lakini ikashindikana. Kwa hiyo tukaongea na wale sasa wa Uturuki wakuwa na mtu wao ambaye ni Muirani. Kwa hiyo yule Muirani alikuwa na ule mtandao. Sasa wakatupa namba yake. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana na alikuwa ni mdada. Kwa hiyo sisi tukawa tunatoa taarifa zetu kwa yule mdada, alafu yule mdada anapeleka taarifa kwa ubalozi wa Tanzania Uturuki. Alafu from there analeta kwa ubalozi wa Tanzania UAE. Kwa hiyo baada ya pale ubalozi akasema basi kwa sababu hali imeshakuwa hivyo, fanyeni kitu kimoja, tunaomba tu passport picha zenu. Kwa hiyo ikabidi sasa watu waanze kutuma zile passport picha, then tukaweka kwenye PDF moja, then tukaituma. Na bahati nzuri wakati huo mtandao ukawa umerudi, lakini tunatumia VPN sawa wakati huo. Kwa hiyo tukawa tumeenda hivyo, nashukuru Mungu baada ya pale wakaprocess visa haraka haraka. Ubalozi wetu wa Tanzania Uturuki walitoa barua pamoja na kibali, yani kibali cha barua, lakini ubalozi wa UAE walitengeneza visa kwa kila mtu, and wallahi walifanya kazi kubwa sana. Ni kuanzia balozi alideploy team nzima ya nafikiri mtu wa immigration alikuwa anaitwa Bakari Baraka something like that. Kwa kuna bwana Shabani, yani walifanya kazi kubwa sana. Balozi wetu wa Tanzania Dubai pia, kwa sababu kuna ubalozi wetu mkubwa wa UAE ni Abu Dhabi, lakini kuna ubalozi mdogo wa Tanzania ambao uko Dubai.
Dubai.
Kwa hiyo wote walijoin team moja ambayo ilifanya kazi kubwa sana sana. Kwa hiyo baada ya pale watu wa Uturuki walitokea kwa kupitia Uturuki. Alafu sisi ikabidi tukutane, kuna bandari moja inaitwa Bandar Abbas. Pale kwa kuna meli. Ndio tukasogea paka pale chini, watu wote ambao kwa mikoa tofauti tofauti wakasogea paka pale, tukakutana, tukapata boti, ndio tukaenda. Kwa ndo first tukafika paka tulipitia Sharjah, tukafika pale wakatupokea, then process zingine zikaendelea.
Hapo hamjatoa hata 100 wanangu.
Serikali imefanya kazi kubwa sana. Yani kabisa, yani tunashukuru sana, yani of course from na Mheshimiwa Rais, kwa sababu bila yeye unajua haiwezi kutokea chochote.
Pongezi kwa serikali bana ya Tanzania. Yes.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, na tunashukuru sana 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 balozi zetu hizi za Uturuki, balozi ya Tanzania UAE, wamefanya kazi kubwa sana sana.
Idrisa, kwa hiyo huyu ndo anatupeleka kwenye nchi ya ahadi.
Of course, yeah.
Kwa hiyo ndo kutokana na alichokizungumza hapa kwamba yeye ndo mwanzilishi wa mchakato wote mpaka umefanikiwa.
Yeah, afu yani unajua
Sogea kwenye mic bana.
amerukaruka, yani ule mchakato mpaka tunafika Dubai.
Kutokana na time sasa angigusa kila kona hapa tunatoka kesho.
Ndio maana nikasema muda mchache, mambo mengi, madini yako mengi, yeah.
Mambo ni mengi. Yes.
Lakini kwa haraka haraka, yani ile safari ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu unajua visa zilikuwa zinakuja, lakini zilikuwa zimekuja, sisi tushaanza safari. Yani tulikuwa tunatakiwa tufike pale bandari ya basi kabla ya kupata visa. Kwa watu wengine waligoma wakasema hapana, si hatuwezi tukafika kwa sababu hatujapata hizo visa zenyewe. Kwa Wengine alafu tulipofika pale sasa bandarini tiketi zilikuwa zimeshajaa. Kwa watu wengine wakisema hatuwezi kwenda kwa sababu tiketi zimeshajaa, alafu hatuwezi kufika pale tukasubiria mpaka wiki ijayo, tunapoteza muda. Kwa mpaka tunakuja tunafanikisha. Ilikuwa ni yani ni ngumu sana, lakini tulifanikiwa.
Yeah. Kama alivyosema hapo, au sio?
Yeah.
Irani ina watu takriban milioni 87. Au sio bana?
Yeah.
Yeah.
Na Watanzania ambao mlikuwa mnasoma pale, mlipata idadi baada ya hiyo kutokea, mko wangapi na wangapi aidha wamepata
Msaada.
majeraha ama wamepata shida, na wangapi walikuwa wametoka fresh?
I think tuko zaidi ya 100, nafikiri kwa taarifa ambayo walitoa serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, tulikuwa nafikiri 190 na kitu kama sijakosea. I'm not very sure kwa hilo.
Okay. Wote walikuwa salama.
Yeah, wote walikuwa salama.
Hakika Mungu ni mwema, au sio bana, eh?
Yeah.
So President Masudi na nini na Trump, kuna namna vitu haviko sawa.
Well, yeah, kwa namna moja, yeah.
Yeah.
Of course, yani ni ngumu sana kuelewana unajua, kwa sababu kuna yani difference ni kubwa sana. Yeah, nafikiri kwa hapa recently nilivyoona mawasiliano yalikuwa yanafanyika kwa sababu hapa baada ya vita ikawa hakuna mawasiliano ya moja kwa moja, kwa sababu before mawasiliano yalikuwa yanapitia Wizara ya Mambo ya Nje, of course kama channels zinavyokuwa kama kawaida kupitia Wizara ya Mambo ya Nje wa balozi, I mean waziri wa mambo ya nje wa Iran anaitwa Abbas Araghchi, yeye ndo alikuwa anashughulikia mambo, lakini baada ya vita kwa hamna mawasiliano ya moja kwa moja. Nafikiri nilisoma somewhere, I'm not very sure, lakini walikuwa wanapitia Qatar, walikuwa wanatumia Emir, yani Trump anaongea na Emir wa Qatar ndo anawasiliana na Iran, kwa hiyo mawasiliano yalikuwa yanatokea hivyo ya.
Da, time imekimbia wanangu, tamani tungepiga story yani, na muda umetukataa kabisa, si ndio eh? Nadhani kwa mara nyingine tena tutaalika hapa tuzungumze ambayo hatujazungumza.
Yeah.
Sawa.
Lakini na imani tumegusa kila sehemu ambayo msikilizaji alitamani, msikilizaji na mtazamaji alitamani pia kusikiliza. Sawa.
Exactly, yeah.
Na iko matarajio, mshajua mtarudi lini ama bado mtapewa hizo taarifa za kurejea kule?
Kwa sisi naona walishatuma kwenye group like kwenye mwezi wa 6, mwezi wa 8 hivi tarehe 20 na kitu tutarudi, tutaendelea na mitihani, lakini nahisi nitaongea nao mpaka mwezi wa 9 hivi tumalizie kabisa likizo, kwa sababu sasa hivi nilikuwa ni kipindi cha likizo. Tumalizie kabisa likizo, then tukirudi tuanze na mitihani, alafu tuendelee tu na nanilio na semester nyingine.
Sasa kwenye kupiga kura mto kwa bongo na nini na mlijiandikisha?
Of course.
No, hajajiandikisha. Unajua nafikiri kujiandikisha unaweza kujiandikisha ubalozini, lakini sasa hilo ubalozi hatuna, kwa hiyo hakujiandikisha.
Hakuna. Oh.
Though nafikiri kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha likizo, kwa hiyo mostly naweza kumalizia tu likizo ndo karudi
Tukaondoka.
Au sio?
nyumbani, kwa sababu ya sasa hivi kuna ceasefire, kwa hiyo pako safe kwa sasa.
Idrisa unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, Idrisa underscore Mlawa.
Hata watasikia hiyo umeitaja, itaja vizuri.
Idrisa underscore Mlawa.
Idrisa underscore.
Underscore Mlawa.
No.
Haya, sawa. Shazrina
Shazi underscore Kitutu.
Kitutu.
Yeah.
Haya.
Yes, Shazi ya Y underscore Kitutu.
Asanteni bana kwa muda wenu na karibisha tena.
Sawa. Asante sana.
Asante sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.